Saba wamefariki dunia kwenye ajali mbaya iliyotokea eneo la Kakrao, kaunti ya Migori, baada ya lori aina ya Tipper kupoteza mwelekeo na kugonga trela kabla ya kuwagonga watu waliokuwa kando yake na kusababisha maafa hayo. Samia Dika anatufungulia taarifa zetu na habari hii ya kusikitisha.
Mwendo wa saa 1:30 asubuhi, lori aina ya Tipper linaripotiwa kupoteza mwelekeo na kugonga baadhi ya pikipiki na magari yaliyokuwa kando ya barabara eneo la Kakrao na kusababisha maafa ya watu saba na majeruhi kadhaa. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi kaunti ya Migori Mark Wanjala amesema kuwa watu saba wamepoteza maisha huku watatu wakiwa hali mahututi.
Na kufika hapo mbele ya stage ya Guardian ama hapo Easy Coach ndio iliweza kugonga trailer ambayo ilikuwa na mchanga na hiyo ikaanguka. This is a lorry ambayo ni Tipper, ilikuwa imebeba mchele. So hapo miili ya watu saba imekimbizwa Migori mochari, na watu tatu walikuwa critical condition, walikimbizwa referral, Migori Referral Hospital.
Wanjala amekashifu tabia ya kuiba mchele ilhali majeruhi walikuwa wanahitaji usaidizi wa dharura.
Wakati imeanguka ikiwa na mchele, wananchi wameanza kukimbia wakianza kuiba mchele. So ikawa overwhelm officers wetu wana rescue wale majeruhi na huku watu wanang'ang'ana kuiba mchele, of which haikuwa tabia mzuri kwa wananchi. Huwezi kuwa unakimbilia kuiba mchele na huku watu wameumia.
Kwa mujibu wa walioshuhudia kisa hicho, dereva wa lori alijaribu kila awezalo kuepuka ajali hiyo.
Gari lilikuwa ime lose control kutoka juu hadi kutoka Chamkombe hadi hapa. Hata huyu driver amejaribu kung'ang'ana kuepa, lakini watu walikuwa wamejaa kwa barabara.
Wakazi hawa sasa wanaitaka serikali ya kaunti hiyo kuondoa maegesho ya magari na pikipiki kando ya barabara hiyo ili kuepuka visa sawia siku za usoni.
Serikali ya Migori, tafadhali mtuangalie vile mnaweza hizo magari ziko pembeni za barabara zinaweza kutolewa. Alafu na sisi wenye watu wa pikipiki kututafutie sehemu ambayo inafaa tusimame. Juzi tuliona kama gavana alijaribu kututolea hizi mavibanda, kumbe ni kama alikuwa anajaribu, kama ni roho nilimwingilia kwa roho yake ili atuepuke kwa huyo mkosi ya barabara.
Baadhi ya viongozi wamewaongoza Wakenya kuomboleza na wahasiriwa, akiwemo kinara wa Azimio Raila Odinga, gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o na mwenzake wa Homa Bay Gladys Wanga. Miili ya waliofariki imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Migori, huku waliojeruhiwa wakipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Migori. Samia Dika, Look Up TV.